Kongwa oye! Ndugu zangu Wanakongwa, tumeamua kuienzi ndoto ya Mwalimu Nyerere aliyoitoa katika mkoa huu wa Dodoma. Mwaka 73 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Mungu amweke mahali pema, aliamua makao makuu ya nchi yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la 6 shule ya msingi. Kwa hiyo tangu mimi nikiwa shule ya msingi mpaka nimemaliza sekondari mpaka nimemaliza chuo kikuu, ndoto ile ilikuwa haijatimia. Ndio maana ndugu zangu, mliponichagua kuwa rais na mkamchagua Mheshimiwa Ndugai kuwa spika, nilisema na tukaongea naye chini ya uongozi wa awamu ya 5, lazima ndoto ya baba wa taifa iweze kukamilika. Tunafurahi sasa imekamilika. Makao makuu ya nchi ni Dodoma. Serikali yote imeshahamia hapa, na mimi ni karibu nimeshahamia. Ni bahati mbaya, wakati najiandaa kuhama, mama yangu akaugua ghafla akapata stroke. Kwa hiyo inabidi nimhudumie, lakini mara nyingi nimekuwa nikija hapa Chamwino. Tunataka ndoto hii itimie kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri tukapeleka azimio kama serikali ya kufanya Dodoma pawe makao makuu, na nikalipromote ikawa jiji kama yalivyo majiji mengine. Ninyi wenyewe wana Mpwapwa ni mashahidi, Dodoma imebadilika. Nimefika juzi, huwezi ukaamini kama hii ni Dodoma ya miaka ile ya nyuma. Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dodoma mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa wa CCM, mkurugenzi na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ninaona stendi inajengwa, soko linajengwa, uwanja wa mpira wa kimataifa nao utakuja. Na nataka niwaeleze ndugu zangu Wanakongwa na Wanadodoma, tumepata pesa zaidi ya bilioni 500 zitakuja kujenga barabara, wazungu wanaita dual carriageway, barabara ya njia 4 ya kilomita 110 itakayozunguka mji wa Dodoma kuanzia kule Nara inakuja mpaka huku juu na kuzunguka katika pande zote. Fedha zipo zimetolewa na African Development Bank, lakini tumepata pesa zingine kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa Msalato, uwanja wa ndege mkubwa, ili ndege yoyote duniani iweze kutua pale. Tumeshamaliza mambo ya upembuzi yakinifu na usanifu, process za kutangaza tenda ili kandarasi apatikane ziko zinaendelea. Tumeamua kuiboresha mji wa Dodoma katika masuala mbalimbali ya maji, umeme, barabara na kadhalika. Na tunapoboresha barabara, hata wilaya za jirani nazo lazima barabara zake zitengenezwe. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Kongwa, maendeleo yana changamoto zake. Ndugu zangu wananchi wa Kongwa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi, ninawashukuru sana kwa nafasi mlionipa ya kuwa na ninyi hapa. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Mungu awabariki, Mungu awajalie sana katika utendaji wa kazi zenu. Tuko pamoja, nitakuja tena siku nyingine. Asanteni sana.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!